Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinasema bado anaendelea kupambania namna ya kuongeza mikataba ya nyota wake wawili ambao ni Pacome Zouzoua na beki Kouassi Attohoula Yao. Kwa Yao inasemekana mambo ni mepesi na huenda akawa wa kwanza kusaini mkataba, huku Pacome akiendelea kusikilizia, kwani ndiye mchezaji ambaye tayari ana ofa tatu mezani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Inaarifiwa kuwa Simba na Azam zimeandaa ofa nono ya kumshawishi kiungo huyo fundi kutoka kwenye taifa la Ivory Coast kujiunga nazo kwa lengo la kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao. Taarifa za ndani pia zinaendelea kubainisha kwamba Simba haswa wamepania kumshusha Pacome wakiamini anaweza kuja kuziba pengo la Chama ambaye alijiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu huu. Inasemekana pia kuwa Simba wameandaa zaidi ya dola za Kimarekani 250,000 ambazo ni sawa na la milioni 500 na ushee kwa ajili ya kumshawishi ile jiunge na miamba hiyo ya Msimbazi. Simba wanamtaka Pacome kwa ajili ya kwenda kuimarisha eneo la mbele ambapo kumekosekana utulivu hasa kwenye kutengeneza nafasi za wazi, na Azam nao hawajabaki nyuma kwenye hiyo kumtaka kiungo huyo, nao wakitenga ofa nono kumshawishi Pacome kwenda kutengeneza pacha na Fei Toto. Inawezekana ukajiuliza hili kwa nini limetokea hivi karibuni ambapo mkataba wake hauko sawa kwa upande wake, ni kutokana na namna ambavyo sometimes mawakala amekuwa akiingia kati kwa ajili ya kuhakikisha wanapiga debe wachezaji wao ili kuongezea thamani kwenye vilabu vingine. Hili limekuwa likiendelea mara kwa mara, lakini inawezekana ni kweli amepata ofa za kutosha kwenye hivi vilabu ambavyo tayari vimekuelezea hapo, na huenda Yanga kama watamiss kidogo itakuwa ni kwa asilimia kadhaa wamepoteza mchezaji kutokana na ubora wa Pacome na pia hata hizo timu ambazo ataenda kuchezea. Maoni yako ndio kwenye sehemu ya comment section, lakini nakumbusha kwamba usahau kusubscribe channel hii na unapenda sana. Asante kwa kunisikia pia.